Assalamu alaikum, hello, karibu na karibu tena tena na kukaribisha sana kwa moyo mkunjufu. Basi leo tutaongelea kuhusu suala ambalo ikiwa unasumbuliwa sana na tatizo la UTI sugu, kuwashwa ukeni, kutoa harufu mbaya ukeni, vile vile ikiwa unafanya vipele katika uke wako, vipele vyenye kutoa mwasho wa ajabu sana, ikiwa unatoka yale madude kama maziwa mala, basi I got you my friend. Leo tutaangalia kuhusu tiba ambayo ni mujarab sana, inasaidia maradhi yote niliyoyataja hapa, na vile vile ikiwa unahitaji ujauzito, basi karibu sana tuangalie somo letu la leo. Basi kabla tuanze, ikiwa wewe ni mgeni hapa, tafadhali sana na kuomba subscribe. Baada ya kusubscribe, kuna kengele inakuja hapo pembeni, usiache kuigusa ili upate notification kila ninapo upload video zangu. Pia naombeni sana mulike hii video, inasaidia sana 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 ukuaji wa channel yangu. Basi karibu tuangalie, na kwa leo utahitaji karafuu, vile vile utahitaji na kitunguu saumu. Lakini kwanza kabisa tuangalie karafuu tunaifanyaje. Utapima kiasi cha vijiko 2 vya kula kama hivyo hapo katika video, na baada ya hapo basi utachukua mtwangio na utaanza kuitwanga karafuu yako mpaka itwangike vizuri. Vile vile unaweza ukatumia grinder ili ya kusagia vitu vikavu ukasaga karafuu yako, na vile vile ikiwa umekosa karafuu nzima unaweza ukatumia karafuu ya unga, haina tatizo lolote, sorry. Lakini pendelea sana kutumia karafuu nzima, inakuwa iko na nguvu ya kutosha. Ukisha kuitwanga vizuri, basi utaweka karafuu yako katika sufuria kama unavyoona hapo katika video. Na baada ya hapo basi utapima maji kiasi cha vikombe 2 mpaka 3, lakini mie nimeweka vikombe 2 kwa sababu vikombe vangu ni vikubwa. Ukishaweka maji yako, teleka sufuria yako jikoni katika moto mdogo mdogo, usiweke moto mkubwa. Baada ya hapo basi wacha karafuu yako iendelee kutokota huku tukiendelea na hatua nyingine. Chukua saumu yako kama unavyoona hapo katika video na utamenya kama punje 5 mpaka 6. Na baada ya hapo basi zichambue vizuri na uzioshe vizuri kwa maji salama, maji yanayotiririka katika mfereji. Zigrate vizuri kwa hiyo grater ya kusagia nyanya, ama ikiwa hauna grater hiyo unaweza ukazitwanga. Yaani bora hakikisha tu zimekuwa pesti kama ile ya kupikia pilau. Kama umependa video hii mpaka hapa, please na kuombeni mulike hii video. Vile vile pendelea sana kuvaa chupi za cotton, pendelea kunywa mtindi angalau glasi moja kwa siku. Vile vile pendelea kwenda kumwona daktari mara kwa mara, angalau mara moja kwa mwezi, ili kuepukana na matatizo yanayoathiri sehemu zetu za siri. Na unapokwenda chooni, angalia vizuri vipi unanawa uchi wako, na vile vile unapomaliza haja ndogo, please na kuomba osha uchi wako kwa maji, usifute kwa tishu na uache hivyo hivyo. Hiyo ni mojawapo itafanya uwe mwathirika wa UTI na PID zisizokuisha. Basi karafuu yako ikishachemka vizuri, mamangu, chukua kitunguu saumu na uweke humo ndani. Baada ya hapo utakoroga vizuri ili isimwagike. Koroga vizuri na wacha itokote kama kiasi cha dakika 3 mpaka 4, na baada ya dakika 3 mpaka 4 utazima jiko lako na kuacha mpaka itulie vizuri kama kiasi cha dakika 3 mpaka 6. Lakini unatakiwa unywe ikiwa ya vuguvugu, usinywe ikiwa imepoa kabisa, hapo hautapata virutubisho kamili. Kama unavyoona hapo, basi zima jiko lako, na kama nilivyosema, wacha itulie kwa muda wa dakika 3 mpaka 6, kisha utatayarisha vikombe vyako, na baada ya hapo utachukua kichungio chako. Hicho ni kichungio special kwa ajili ya tiba zangu ninazotumia mimi mwenyewe. Usichanganye kichujio cha chai na kichujio cha kufanya shughuli zako, kwani utakapokuwa unapika chai, chai yako ya maziwa itakuwa imekatika. Basi na baada ya hapo utakunywa kikombe kimoja asubuhi kabla hujakula kitu, na kikombe kimoja jioni masaa 2 kabla ya kwenda kulala. Utafanya hivi kwa muda wa wiki moja ama hata zaidi, ama mpaka pale tatizo lako linakuwa limetibika na kupona vizuri. Na huu ndio mwisho wa video yetu. Niwatakieni siku njema na wapendeni sana kwa ajili ya Allah.